Katika kumbi za mihadhara katika vyuo vyetu vikuu. Wanafunzi wanaongezeka, kumbi za mihadhara ni zile zile, na zikiongezeka hali kadhalika haziendi sambamba na uwiano wa wanafunzi. Wanafunzi katika kumbi za mihadhara ndio sehemu hizi hizi ambako wanafunzi wanafanyia mitihani yao, wanafunzi wanafanya mitihani yao ya zile za majaribio za monthly test au quarter test. Sasa wanafunzi ni wengi sana katika kumbi hizi, hata mhadhiri kuwasimamia inakuwa ni ngumu kuhakikisha kwamba kweli mwanafunzi anafanya hii mitihani peke yake bila kupata usumbufu mwingine wa kuwa karibu na mwingine wakati wa mitihani. Lakini hali kadhalika labda niseme tu kwamba kuna swala la motisha kwa wahadhiri wetu. Hili ni changamoto. Naishukuru serikali sana kwamba angalau safari hii ongezeko na madai ya wahadhiri wetu imetimizwa. Na wahadhiri kwa kweli wanashukuru sana kwa serikali kupata malimbikizo ya mishahara yao, lakini hata wale wanaostaafu kupata stahiki zao kwa wakati. Hili jambo naishauri serikali iwe endelevu, lisiwe tu swala la kipindi fulani alafu kipindi fulani wahadhiri hawapati malimbikizo yao ya mishahara au stahiki zao zingine. Lakini vile vile ofisi za wahadhiri, serikali iangalie jambo hili. Maprofesa sio sahihi kabisa kukaa chumba kimoja na wahadhiri wengine. Maprofesa ni watu ambao wana kazi nyingi. Hawa maprofesa wanafanya utafiti, hawa maprofesa wanafanya machapisho mbalimbali, hawa maprofesa ndio ambao wanafunzi wa masters na PhD huwaona mara kwa mara kwa ajili ya kupata kuweza kupata consultation ya kuwaona. Sasa wanapokuwa katika ofisi ambazo zimechanganyikana na wahadhiri wengine ni changamoto, Mheshimiwa Naibu Spika. Huyu mhadhiri anataka dokumenti zake zikae vizuri katika ofisi yake, hakikishe kwamba vitabu vyake vipo. Si vyema maprofesa jioni kuanza kukusanya kusanya vitu vyao na kwenda navyo sehemu nyingine. Kwa hiyo naomba nishauri sana serikali iangalie kwa hakikisha wahadhiri wanakaa katika ofisi nzuri na ambazo zinaweza kukidhi mahitaji yao kulingana na taaluma zao.
Asante Dr. Pauline.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nami naendelea kuishukuru serikali na naunga bajeti hii mkono kwa 100%.
Asante Profesa.
Asante.